Ni ulimwengu wa simu za mobile, kupiga na kuongea, kutuma ujumbe mfupi, pamoja na programu za mobile. Je, hatuwezi kutengeneza programu ili kusaidiana na kuiboresha dunia yetu?
Ingia hapo.
Programu za maisha.
Sawa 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 sawa.
Sachin Gaur ana umri wa miaka 29, anaishi India katika ulimwengu wa mlipuko wa teknolojia. Ana shahada mbili za uhandisi msimbo wa kompyuta na ana imani kubwa juu ya nguvu ya media za kijamii. Tumempa changamoto ya kubuni programu ya maisha.
Kuna simu za mikononi zaidi ya bilioni nchini India.
I believe
Naamini kupitia media za kijamii na teknolojia za simu, matatizo yetu mengi yanaweza kutatuliwa.
have solutions to many of our problems. My quest is to find answers people who are
Natafuta majibu yatakayowasaidia watu maskini.
economic pyramid.
Sachin ni mwanachama wa shirika la Mixorg linalotafuta majibu mepesi ya matatizo ya jumuiya mbalimbali kupitia teknolojia. Mradi wao mmojawapo ni kubuni teknolojia inayoweza kusaidia wakulima zaidi ya milioni 700 nchini India. Mixorg bado haijaweza kutimiza ndoto hiyo. Tulimuuliza Sachin kama yuko tayari kujaribu tena kwa ajili ya Life Apps na kujaribu kuyaelewa matatizo ya wakulima nchini India ambao wamepatwa na wimbi la matukio ya kujiua.
आपकी भी लगा सकते हैं, किसी और की भी।
Katika mgahawa huu jijini Delhi, Sachin amekaa na rafiki zake wakijadili wimbi la wakulima kujiua na kama programu za mobile zinaweza kusaidia.
Challenge If you have read really sad stories on, farmer suicides and all that.
Kama umezisoma habari za kusikitisha kuhusu wakulima kujiua,
So some problem which they are facing,
ni wazi kwamba kuna tatizo fulani linalowapata. Nia yangu sio kuwauzia teknolojia, bali kutafuta ufumbuzi wa matatizo yao kupitia teknolojia hiyo, kwa kuwa ipo kila mahali.
intention is not to push any technology. My intention is to find a solution. This technology can this is ubiquitous. This is something which is very cheap in India, available, and it's available at a very cheap and affordable prices.
Ni kitu kinachopatikana kirahisi na kwa gharama ndogo sana India. Pengine kuna tatizo lolote mnaloamini kuwa tunaweza kulishughulikia?
Problem point of view which we can address.
Kitu kinachowezekana ni kuanzisha huduma ya ushauri nasaha kupitia namba ya simu itakayotangazwa vijijini.
Au kuwapatia taarifa kabla ya yaliyo kutokea. Kwa mfano, msimu huu hali ya hewa itakuwa.
Itabidi tuanze kulitafakari suala hili na pengine ziara ya field inahitajika ili kuyathibitisha mawazo yetu.
Hapo ofisini kwake, Sachin amejiwa na wazo. Amefungua ukurasa wa Facebook uitwao Mobile Harvest kusaidia utafiti wake. Huku habari mpya na ahadi za msaada zikiingia, anaelekea kusini katika jimbo la Andhra Pradesh.
Ndio nimetua hapa uwanja wa ndege wa Hyderabad nikitumaini kuwa nitapata mawazo ya kutosha kutoka kwa watu nitakaokutana nao.
Hoping that I get enough insights those people on the ground that what are the problems facing, that ICT, mobile technology can do for them.
Ni matatizo yapi yanayowapata wakulima na ni jinsi gani teknolojia za mobile zinaweza kusaidia.
Sachin anataka kuyaona matatizo ya wakulima kwa macho yake na kusikia masimulizi yao. Wakulima nchini India hupatwa na matatizo mbalimbali. Jimboni humu wakulima 8 kati ya 10 hutegemea mvua za msimu. Mvua ya kutosha huleta neema ya mavuno mazuri, lakini kutokana na tabia au mabadiliko ya hali ya hewa, mvua huwahi, huchelewa au kukosekana kabisa, hali inayoweza kumwangamiza mkulima. Ni sababu moja ya wimbi la wakulima kujiua jimboni humo. Zaidi ya vifo 2500 ndani ya mwaka uliopita. Sachin anakutana na Pravin ambaye ni mwanateknolojia mwenzie kutoka asasi ya Digital Green.
Pravin amekuwa akitumia teknolojia kuwasaidia wakulima milioni katika jimbo hilo. Pravin anampeleka Sachin kwa Dr. D.V. Raidu ambaye ni mratibu wa mradi wa kilimo Community Managed Sustainable Agriculture au CMSA. Katika vijiji 4,000 vinavyoshiriki wametokomeza vifo vya wakulima kujiua, lakini bado habari za vifo hivyo husikika.
The kind of
Tumesikia habari za kusikitisha kuhusu wakulima kujiua hapa.
suicides and all that.
Tulifanya mkutano na wakulima wa kike ambao ni maskini sana. Mama mmoja akasema, mume wangu alijiua kwenye shamba la pamba. Baba yangu naye alijiua kwa kumeza kemikali za kuulia wadudu akiwa katika shamba la pamba. Kama miaka miwili baadaye, kakangu naye akajiua. Tukamuuliza, mama, unafanya shughuli gani sasa? Akasema kilimo. Afisa mmoja wa serikali akasema, mama, ingekuwa mimi katika nafasi yako nisingesogelea kilimo hata kidogo. Baada ya kupoteza ndugu zangu watatu, isingewezekana.
My imagination
Dhana niliyokuwa nayo nikiwa Delhi ilikuwa tofauti, na sasa baada ya kuongea na wewe imebadilika tena.
was very different. Talking to you, already a bit changed. You know, the state.
Dhana iliyozoeleka juu ya wanawake wa vijijini.
Dr. Raidu anaipanga safari ya Sachin. Atamkutanisha na Vijaya, mama aliyefiwa na ndugu zake watatu.
Kuna kikosi chenye shauku kilichokuja kupiga filamu vijiji kama viwili hivi. Kesho watakuja moja kwa moja kwa sababu utakuwepo.
Kijijini Karimnagar, masaa mawili kutoka Hyderabad, Sachin anasikiliza kisa cha Vijaya.
Ndani ya muda mfupi sana, miaka 2.5 tu, mumewe, baba yake na kaka yake wote watatu walijiua.
Wakopeshaji walianza kutushinikiza kuhusu malipo ya deni, lakini kaka yangu aliendelea kupanda na kununua mbegu, mbolea na kadhalika. Badala ya mvua tulipata ukame kwa mara nyingine tena, na matatizo yetu ya kipesa yalizidi, huku shinikizo la wakopeshaji nalo likizidi pia. Kutokana na vitisho vyao, kaka yangu alivunjika moyo akajiua.
Kwani mlikopa kiasi gani?
Tulikopa dola 2,400 hivi.
Alikuwa anatafuta la kufanya, mara CMSA ikajitokeza katika maisha yake. Akakodi shamba kwa muda wa mwaka mmoja, akapanda mpunga wa asili upande mmoja na upande mwingine mboga, kulingana na mfumo mazao ya mseto.
Okay.
Kisa chake Vijaya ni cha kipekee. Pamoja na misiba iliyompata, ameweza kudhibiti maisha yake.
Control of her life.
Nataka nione kilimo cha mazao ya mseto kilichomsaidia yeye pamoja na wakulima wengine.
Able to help her and other farmers turn around their lives.
Alichojifunza Sachin ni kwamba Vijaya ameliboresha shamba lake kwa kupanda mazao mbalimbali, mazao ya mseto yasiyoathirika na tabia ya hali ya hewa. Mbinu hii imewasaidia wengine pia. Narayan na mkewe Nasriva hutumia ujuzi wa jadi pamoja na mbinu za kisayansi kupanda aina 7 za mazao kwenye kiwanja kimoja cha mita 100. Mfumo wa mazao ya mseto ya ngazi 7. Samuel ambaye ni jirani yao ndiye aliyewaelekeza juu ya mbinu hizi. Ana tafsiri.
Kwenye kiwanja hiki cha mita 100 wanapanda mazao mbalimbali.
पूरी तरकारी के अंदर कितना आता है बोले तो कभी कभी ये लोग बोलते हैं कि
Watu wengi huuliza ni kiasi gani cha pesa wanachokipata kupitia hapo, lakini hawaweki mahesabu. Inawezekana pia kwamba hawataki watoto wao wajue, wasije kuwaomba hela ovyo. Lakini waliniambia kwa wastani wanapata takribani dola 70 kwa mwezi.
500 रुपए आता है इनमें हर महीने में।
तो आप खुश हैं इससे?
संतोष है नानी को?
Ndiyo, nimeridhika.
पैसा मिल रहा है आपको?
Ndiyo, pesa napata.
आप खुद खाते हैं या बेचते हैं इसको?
Tunakula pamoja na kuuza.
तो आपको कौन सिखाता है ये सब?
Tumerithi kutoka kwa mababu zetu.
अभी अभी तो ये
Nilijifunza mbinu isiyotumia kiuadudu nikaitumia kwenye shamba langu.
Amekuwa akitumia mbinu hiyo kwa kipindi cha miaka 2 sasa.
ये 2 साल हो गया इन्हें।
Hii mbinu mpya anayoitumia huzalisha mavuno mwaka mzima na kuzidisha kipato cha mkulima mara 2. Kwa Kwa kiwanja hiki kidogo, mkulima anapata ziada ya $2 kwa siku. Samuel ana mbinu nyingine pia. Kajiunga na mtindo wa kilimo cha kioganiki katika eneo maarufu kwa mapinduzi yake ya kijani yaliyosukumwa na mbolea. Yeye ana mawazo tofauti juu ya udongo.
Ili kuwalinda wadudu wanaofaa, nimeacha kutumia sumu kama urea na mbolea kwa ujumla. Kwa kufanya hivyo, udongo wangu umekuwa mwepesi. Hapo awali ungejaribu kuchota ujazo wa mkono tu, ingekuwa vigumu. Sasa udongo umekuwa laini, mwepesi, kwa kuwa nguvu yake imerudi tena. Ni sawa na mtu mlevi asiyeweza kukaa bila kunywa, na utaka kunywa zaidi kila mara. Anaanza robo, anakunywa nusu, alafu chupa nzima, lakini kiu yake haikatiki. Utumiaji wa urea unakuwa hivyo hivyo. Ndiyo maana hatufanikiwi. Nilichukulia suala hili kama changamoto, kuwaonesha watu hapa kijijini kuwa tunaweza kulima bila mbolea.
Ladha nzuri kabisa. Ni zipi changamoto kuu wanazozipata wakulima?
किसान गरीब क्यों होता है?
Kinachotunyima maendeleo ni kwamba tunanunua vifaa kwa gharama kubwa na kuuza mazao kwa bei rahisi. Miungu inapojalia heri, mvua hupatikana kwa wakati. Hapo tunaenda sawa, tunapata milo mitatu kwa siku.
बारिश होता है तो फिर भी परवाह नहीं खा सकते 3 time.
Ujue maji yamepungua ardhini. Wakulima walikuwa wakimwagilia mashamba yao bila wasiwasi.
कुछ खेत पहले लगाता है,
Siku hizi maji hakuna. Huu ni mwisho wa wakulima.
पानी नहीं, अभी तो पानी जमीन में पानी कम हो गया, इसी में नष्ट हो जा रहा है।
Anachojifunza Sachin ni kwamba kupanda zao moja kama mpunga ni kujitakia matatizo. Lakini Jayadev anataka kumwonyesha jinsi ya kuwasaidia wakulima walimao zao moja kama mpunga. Panda safu pana zaidi. Inasaidia kuzuia panya.
Panya ni tatizo kubwa sana kwetu. Lakini katika mfumo huu, kwa jinsi mwanga wa jua na hewa hufika ardhini, hakuna wanyama kama panya.
Hivi mnapata kiasi gani cha mchele?
Kwa kawaida kilo 1800 kwa ekari.
Na kupitia mbinu hii?
Kwa kutumia mbinu hii napata kilo 2500.
Ujumbe anaopata Sachin ni kwamba viwadudu vya kemikali za kipetro huchangia mabadiliko ya hali ya hewa yanayohatarisha wakulima. Na mabadiliko ya hali ya hewa yanawalazimu kuzidisha kiasi cha mbolea na viwadudu kila wakati. Kufanya hivyo kwa muda mrefu ni kubatilisha afya ya udongo na rutuba yake na kumtia mkulima umaskini. Santosha ni mwanachama wa kikundi cha akina mama cha CMSA hapa Ramayanpet. Anasimamia duka la vidhibiti wadudu vya kioganiki. Watu kama Santosha ni chanzo muhimu sana cha mbolea na viwadudu mbadala vya kioganiki. Santosha ni kichochezi aliyefunzwa ili kuwasaidia wakulima. Kwa sasa analitumia jedwali la elimu lililotolewa na CMSA.
Sehemu hii ya njano humaanisha mavuno. Jioni kuanzia saa 1 hadi saa 3 tunaweka moto mkubwa unaowavuta na kuwaua wadudu.
Nataka nimuulize kama angepewa simu ya mkononi na kama angeweza kuwaambia watu wengine wengi haya anayotuambia. Je, angefurahi kwa hilo? Maana yake anao ujuzi na anajiamini.
About it because she has that knowledge or she has that confidence.
Wanataka kukupatia program kwa ajili ya simu yako kama ya kutuma ujumbe mfupi.
మనం ఎట్లా ఫోన్లో మాట్లాడతాం, SMS పంపుతామో అట్లాంటి అప్లికేషన్ అంటారు వాళ్ళు. అది ఇస్తే
Ukiongea kupitia chombo hicho, mazungumzo yako yatawafikia malaki ya watu.
అట్లా నువ్వు అంటే మేము ఇస్తే నువ్వు
Je, utakitumia ili kueneza ujumbe wako?
ఇంతమందికి నువ్వు దీని గురించి చెప్తావా ఈ వ్యవసాయం?
Sawa.
She's saying yes.
Amekubali.
ఏమడిగిండంటే అమ్మా నువ్వు ఫోన్ వాడే
Ungependelea zaidi kutumia ujumbe wa maandishi au kuongea?
ఇష్టపడతావు అంటే నేను మాట్లాడడానికి ఇష్టపడుతుండొచ్చు అన్నాను, కరెక్టేనా?
Kwa kuongea.
Tunataka kuwafanyia kitu, kuwajengea kitu. Naweza kuja kwake tena? Nataka kumuonesha ninachoweza kumjengea.
అంటే ఆయన ఏమంటుండంటే ఎలా మాట్లాడతావు?
Anataka kurudi tena kwako akuoneshe programu atakayoiandaa. Sawa?
మళ్ళీ నీ దగ్గరికి వస్తారు, వస్తా.
రావచ్చా అని అడుగుతున్నాడు first.
Sawa, karibu.
వస్తాను, వచ్చి చూపిస్తాను మీకు.
Nashukuru.
Thank you.
Sachin anarudi Hyderabad anapopata habari za wakulima wengine wanaojikwamua. Anafikiria pengine programu yake inaweza kuhusisha simulizi za wakulima.
Naona kuwa hii programu ya mobaili tunayoifikiria inaweza kuleta athari kubwa kama tutaweza kutoa simulizi za wakulima kwa namna ambayo itakuwa rahisi kwao kiteknolojia.
Which we are could really that they do not struggle,
Wasihangaike kutumia teknolojia, bali watoe simulizi zao kwa namna wanayopenda wenyewe.
what they are Telling their own case studies in their way they are comfortable with.
Sachin anatafuta mbinu inayoendana na uwezo wa wakulima. Hawana ujuzi wa kiteknolojia, lakini wanaweza kusimulia mapitio yao. Katika miji mikubwa ya Kihindi kama Hyderabad, habari huenea upesi, watu wakifanya mchavusho wa mawazo na mapitio. Leo Sachin anaenda kukutana na watu wanaotaka kuunda mitandao vijijini. Mtandao wa Honeybee unaosimamiwa na brigedia mstaafu Ganesham.
Ni raha kubwa kwangu kukaa hapa, kwani nimeshasoma sana kuhusu mtandao wa Honeybee.
About Honeybee Network.
Kuna ujuzi pevu uliojificha vijijini au katika ngazi ya umma, na wanao uwezo wa kuyatatua matatizo yao kwa kiasi kikubwa, na wamekuwa wakifanya hivyo kupitia desturi na mapokeo, kwa kuwa wanaishi kwa upatanifu na mazingira yao. Uvumbuzi wa matatizo ya mkulima mmoja unahitajiwa na wakulima wengi nchini na duniani kote. Si wote waliobarikiwa kama yule aliyejitatulia matatizo yake. Lakini wengine wakipata teknolojia hiyo, uvumbuzi huo, upeo wao wote wa kuzalisha mamilioni kama walivyo utaongezeka kidogo.
Nimekutana na brigedia na nimefurahi sana.
Today after meeting Brigadier Ganesham,
Habari za wakulima na wavumbuzi wa mashambani ni za kustaajabisha, na ngoja kwa hamu kukutana nao kesho.
Dying to meet them tomorrow.
Sachin anakwenda kukutana na wavumbuzi wa mtandao wa Honeybee, wakulima wenye mawazo mazuri sana ambayo wengi hawayajui. Kama mvua, umeme nao sio wa kutegemea, na nguvu ya kusukuma umwagiliaji ni muhimu. Pathan Saida amebuni pampu isukumwayo na upepo ya dola 400.
Wakulima wengi walikuwa wakilalamika kuwa wameshindwa kumwagilia mashamba yao kwa kuwa hamna mvua wala umeme wa kusukuma pampu. Nilitaka kuwasaidia, nikafikiria pengine nitaweza kuwapa mawazo mapya ya bure. Hivyo nikaibuni pampu isukumwayo na upepo.
Windmill को एक सूत्रम बना दिया, याद कर दिया।
Hiki kirekebishi kinaweka dira kusudi mapanga yatazame mwelekeo wa upepo.
सामने का जाएगा ऊपर का आके ये
Kinabadilika chenyewe kila upepo unapobadili mwelekeo.
ये हवा
Huku kikifanya hivyo, mapanga yanaanza kuzunguka.
वो डायरेक्शन बदला के इसे हवा देगा। अब आएगा ना।
Kwenye kijiji cha Sharajpet, akina mama hutengeneza sari nzuri zivaliwazo mjini. Zaidi ya wakulima milioni 10 nchini India ni wasanii na mafundi mchundo pia. Kama mazao ya mseto, ustadi wa mseto nao humhakikishia mkulima kipato. Malesham ameibuni aasu au mashine ya machozi ili kuondolea wafumaji ulazima wa kurudiarudia kitendo kimoja mara 9,000 kwa siku kwa ajili ya sari moja tu.
How are you?
Salama aise.
क्यों बनाया आपने ये machine?
Siku moja mimi na mama yangu tulikuwa tukitengeneza sari. Akaniuliza, hivi kwa nini utupe maisha yako ukifanya kazi hiyo hiyo ninayoifanya mimi? Eh? Kila siku napata maumivu kutoka mabegani mwangu hadi mwili mzima. Macho yangu yamejawa machozi wakati wote. Kwa nini ufanye hivi maisha yako yote?
కంపెనీలో పని అక్కడ పోయి వర్కర్గా చేయడం నాకు ఇష్టం లేదు. నేను ఆల్రెడీ మొగ్గ నేర్చుకున్నాను. మొగ్గ నేర్చుకున్నాను వేరే పని చేసి
Nikajiuliza, kwa nini hatuwezi kupata raha kupitia kazi tunayoifanya?
మార్గం Plan చేస్తే
Eh? Nikaanza kuitengeneza asu,
అనుకుని నేను దీన్ని చేయడానికి నేను అక్కడ స్టార్ట్ చేశాను.
mashine ya machozi.
Sachin ametembea zaidi ya kilomita 2,000. Kila mahali amezikuta simu za mikononi na bado hazijatumika vyema kuwasaidia wakulima nchini India.
So Two of my big worries,
Kuna mambo mawili yaliyokuwa yakinitia wasiwasi: kama watu wanazo simu na kama mitandao ya simu ipo.
and so that whether they can afford
Yote yapo, simu zipo na mitandao ipo.
what
Ambacho bado hakipo ni suluhisho la rahisi
intuitive solution for them,
kusudi waweze kukitumia kifaa hicho kutoa simulizi zao, maswali yao, mashaka yao au kitu chochote kilichowakwamisha.
gadget, tell their story, share their questions, doubts, where they are stuck,
Kikosi cha Sachin kinashirikiana na watu waliojitolea kusaidia kujenga programu yake ya maisha mtandaoni na nje ya mtandao.
Tufanye nini ili kuitumia programu ya mobile kuyatatua matatizo yao?
Kwa hiyo unaweza kuibofya picha unayoiona.
and then click on it. So how we can
Sasa tuunde vipi mfumo wa wakulima ambapo wataweza kuelimishana, kujenga na kubuni mambo kwa pamoja?
share, and innovate.
Wametengeneza muundo unaofanya kazi. Programu ya Mobile Harvest ni programu inayowawezesha kupeana mawazo na kuelezana mapito yao, na pengine itasaidia kupunguza vifo vya kujiua.
Nataka nikuoneshe programu hii niliyoijenga kwa ajili ya wakulima nchini India.
India. So with the
Kwa kubofya bofya hivi mara chache, naweza kusikiliza simulizi kutoka mahali popote nchini humu.
any corner of the country.
Masaa mawili kabla ya safari, Sachin bado anaigusagusa programu yake. Sachin anarudi Andhra Pradesh kuijaribisha programu ya Mobile Harvest. Kwanza anafika kwa Santosha aliyekuwa akifundisha kwa kutumia jedwali la elimu la CMSA.
जो system बना
Tulipoagana mara ya mwisho, nilirudi jijini Delhi kuitengeneza programu hii.
किए थे यहाँ पे, उसके बाद अभी मैंने
Sasa nataka uione.
System बनाया, वो सिस्टम मैं आपको दिखाने के लिए लेकर आया हूँ। इस system में क्या है कि आप इसको touch करेंगे तो आप दो चीज़ें देखेंगे, तो माइक और एक कान।
Humu unapoigusa skrini utaona vitu viwili, kipaza sauti na sikio. Ukitaka kusikia habari fulani utabonyeza sikio.
रहेगा कान पे दबाएंगे,
Ukitaka kusema kitu chochote bonyeza kipaza sauti, kisha ubonyeze kitufe cha kijani ili kuanza na kitufe chekundu ukiwa umemaliza kuongea.
button से लाल बटन से, और उसके बाद जब बोल के काट देंगे
Ukiwa umeshaongea na kukata simu, mazungumzo yako yanaingia mtamboni ambamo tunaweza kuyawekea picha.
image लगा देंगे। जब सुनने का रहेगा
Na ukitaka kusikia kitu chochote unaweza kukibonyeza kitufe cha sikio.
सुनने का तस्वीर दिखेगा,
Utaona picha na utaweza kuyasikia maelezo ya kila picha utakayochagua.
सुनाई देगा। तो इस तरीके से आप अपनी बात
Hivyo utaweza kusikia sauti yako na kusikika kwa watu wengine pia.
सुना सकते हो, बराबर। तो फिर मैं आपकी बात
Sasa nitainasa sauti yako ili nikuoneshe jinsi inavyofanya kazi.
सुना के भी दिखाता हूँ।
Haya, ongea kwa nguvu.
जोर से बोलो,
Jina langu ni Santosha. Jina langu ni Santosha.
System कैसा लगा?
Umeonaje mfumo huu? Unafikiri utakusaidia kwa namna yoyote?
Kama utanifundisha kutumia programu hii, itakuwa ni rahisi kuitumia. Nitaweza kuitumia simu kuongea na kurekodi kila anachokijua kuhusu mbinu ya kilimo isiyotumia viuadudu. Najua nitaweza kuitumia kueneza ujumbe wangu. Ni njia rahisi sana ya kufanya mawasiliano. Ni rahisi kuielezea nikishaielewa vizuri mimi mwenyewe. Badala ya kujifunza kupitia kitabu, tunaweza kujifunza kupitia mapitio ya wenzetu. Ndio njia asilia ya kuupokelesha ubongo mambo mapya.
Na je, yule mkulima wa kioganiki naye anaionaje programu yetu?
एक आदमी से phone
Badala ya kumwambia mtu mmoja mmoja kwa simu, kupitia programu hii pamoja na internet unaweza kuwafikia watu wengi sana.
तरीका सुनाते कोई हिसाब से जाते।
Ni kama ulivyonionyesha, ulivyoongea kupitia mtandao.
आप Internet से और ये कि
Ninapotumia programu hii, sihofii salio langu kuisha, kwani kila mtu anarudia kuulizia kitu kile kile.
पूरे हम आंसर नहीं दिए,
Unakielezea mara moja tu.
पूरा उन्होंने जो पूछ रहे थे वो पूरा बोल नहीं सकते।
Kwa wakulima, Uzuri wa programu hii ni kwamba inaweza kutumiwa na watu wasiojua kusoma kwa kuwa inatumia picha na sauti tu. Programu ya maisha kwa wakulima wote nchini India.
My pleasure having.
Nashukuru kwa mawazo yako yote. Ni programu isiyojalisha kama mtumiaji hawezi kusoma.
I think it
Inatupatia fursa kubwa na ninatumaini utatushirikisha kwenye mradi wa majaribio.
to launch a pilot with us.
Hivyo nitaweza kukupa mawazo makinifu zaidi tukishaijaribu.
Now that I have shown
Maadamu nimeshawaonesha watu zaidi ya 6 programu hii na wote ni wadau wenye nafasi mbalimbali.
So right now,
Sasa nimeridhika sana na kazi iliyofanyika na majibu niliyopata.
With the feedback which I have got,
Na nilipata majibu kwa utondoti.
On
Hivyo nataka kuifanyia kazi. Nataka kuiendeleza programu iwe imara na kamilifu zaidi kwa kupitia majaribio, iweze kuwa kitu kinachoweza kutumika nchini kote.
take it through the pilot, Make it something which can be adopted.
Bado ni safari ndefu, tupo mwanzoni tu.
Long way to go. It's just the beginning of the project.